Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwe nasi muda huu ambapo tunakusanyika kama vijana wa parokia ya Pande kusali pamoja na kujifunza mambo muhimu ambayo yanahusu maisha yetu kama vijana. Tunaomba ubariki mazungumzo yetu, ubariki muda wetu huu, ili yote tutakayoyafanya, tutakayojifunza, tutakayoyapata yawe na manufaa kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mliambiwa leo kutakuwa na semina. Wangapi wamebeba vidaftari? Maana semina lazima uandike sehemu kwa ajili ya kupata kumbukumbu. Ili baadaye unapokuwa unarejea kwamba nilijifunza kitu fulani siku fulani, basi unapitia, unakuwa unakumbuka kile ambacho umejifunza na muda wako unakuwa haujapotea. Lakini sio mbaya, hakuna library kubwa ya mwanadamu inayozidi ubongo wake. Ubongo ndio library kubwa kupita zote. Kwa hiyo naamini mtatunza kumbukumbu hizi kwenye vichwa vyenu. Leo nataka tuzungumze jambo moja ambalo linatuhusu sisi vijana, na nimeliweka katika mtindo wa swali. Swali lenyewe ni hili: utajuaje kama anakupenda? Utajuaje kama anakupenda? Nitajuaje kama ananipenda? Hilo ni swali ambalo vijana mnajiuliza, na hasa wale ambao wameshaingia katika mambo yetu, wale ambao wameshaanza mahusiano, wako na wapenzi. Sasa unajiuliza, hivi ananipenda au mimi ndiye nampenda? Sasa utajuaje kwamba anakupenda? Utajuaje? Moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wa mtu ni kichaka. Unavyomuona kwa nje sivyo alivyo ndani. Wewe utasema huyu ananipenda kwa sababu ananipigia simu. How sure are you? Una uhakika kiasi gani? Huyu ananipenda kwa sababu ananipigia simu kila siku. Sio kweli. Sio kweli. Huyu ananipenda kwa sababu ananiletea zawadi. Huyu nilokuwa naye ananipenda kwa sababu ananisifia mara kwa mara. Nikivaa ananisifia, nikitembea ananisifia, nikikaa ananisifia, chochote ninachofanya yeye ananisifia, hivyo ananipenda. Na nikakwambia kuna watu waliwahi kusifiwa na wakaachwa. Wakaachwa kwenye mataa hapa hapa jijini. Mmecheka eh? Sasa utajuaje kwamba huyo uliokuwa naye anakupenda? Naleta mada hii kwa nia njema kabisa. Sileti mada hii kwa ajili ya kuwafundisha uhuni. La hasha. Sina maana hiyo. Naleta mada hii kwa sababu gani? Katika umri wenu huu wa ujana, katika umri wetu huu sisi kama vijana, Neno upendo ndio linazunguka sana kwenye akili zetu. Wanajamii wanasema kuna mambo kadhaa yanatawala watu katika kipindi fulani cha umri. Katika umri fulani uliokuwepo kuna jambo fulani linakutawala. Watoto wanatawaliwa na michezo. Yaani mtoto yuko radhi asile chakula akacheze. Ukimnyima kucheza umemnyima kitu muhimu sana. Ile kujipikilisha, kucheza kibaba baba. Mmecheza eh? Mbona msemi? Mmecheza mjacheza? Kule kucheza cheza, kombolela, kukimbia ni kitu cha thamani sana kwa mtoto. Ukitoka umri wa utoto kwenda kwenye umri wa ujana, kupenda, love, love. Alikiba anasema mapenzi yanalani dunia. Love, upendo sasa ndio unakuwa sasa unazunguka. Hata ukiwakuta vijana watatu, wanne, watano wamekaa wanazungumza, hawazungumzi mambo ya maana sana. Unafikiri wamekaa pale tu wanapiga bajeti ya vyakula nyumbani sijui nini. Wanamzungumzia labda mwanamke fulani hivi, wanamzungumzia badada fulani sijui. Na wakina dada na hivyo hivyo wakikaa kwenye vijiwe vyao, basi watakuwa wanamjadili mtu fulani au msanii fulani. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani ya wakati wenu, ndani ya kwenu vijana wenzangu ambao mnaelekea kwenye mahusiano. Utajuaje kwamba huyo uliokuwa naye anakupenda? Daima tuongozwe na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini juu ya upendo? Yesu Kristo anasema hakuna mtu aliye na upendo wa kweli kama yule ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya mwenzake au kwa ajili ya rafiki zake. Kasome Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Hakuna mtu mwenye upendo wa kweli kuzidi ule upendo wa mtu kuyatoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya wapenzi wake. Ukiona wewe umefikia hatua ya kukubali wewe uangamie kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya mpenzi, basi wewe una upendo, una upendo. Lakini Mtume Paulo anatufundisha juu ya upendo na ameandika utenzi mzuri sana kwa wale ambao wanasoma Biblia. Kasome waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 8. Kama unapenda kusoma unaweza kuendelea hata ya 10, aya ya 10 kaendelea pale. Pale utakutana na utenzi mzuri sana wa upendo. Anasemaje Mtume Paulo? Nitasema mistari michache. Anasema, nijapokuwa na uwezo wa kuongea kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa kama shaba tupu na shaba linalolia na upatu uvumao. Anasema japokuwa na uwezo wa kujua unabii wote na maarifa yote, kama sina upendo si kitu mimi. Sasa anasema upendo ni nini? Upendo unavumilia, upendo una adabu, upendo una heshima, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauhusudu, upendo haujidai, haujivuni wakati wowote. Na Mtume Paulo anasema kwenye huo waraka wake huo, hiyo sura 13 aya ya 8, anasema upendo haupungui, haupungui wakati wowote. Upendo haupungui wakati wowote, umejaa. Upendo upo kwenye kile chumba, uko furu, kwa kadiri ya maelezo ya mtume nani? Paulo. Lakini wapo watakatifu mbalimbali walizungumza juu ya masuala ya upendo haya.
Mtakatifu mmoja anaitwa Francisco Xaveri anasema, hapana, Francisco wa Sale anasema kipimo cha upendo ni kupenda mpaka mwisho, kupenda mpaka mwisho. Mama Teresa wa Kalkuta anasema ukipenda mpaka unafika mahali unaumia, yale maumivu yanageuka kuwa furaha. Yaani ukipenda mpaka pointi ile ya mwisho unaona kabisa hapa sasa mimi naumia, basi yale maumivu yanageuka kuwa furaha. Vijana wengi wanapenda waingie kwenye mahusiano ya raha tu, uongo. Akianza kukusumbua sumbua, chapa lapa, unaondoka. Wengi mnataka yale mahusiano yale yapo katika hatua nzuri nzuri, yale vipi, umeamkaje, unaendeleaje, message, nataka pesa imetumwa, nataka nikuone mmeonana, nataka sijui nini hivyo. Ikitokea kwamba nataka nikuone siji, nataka hela zitumwi, mahusiano mbona yanavunjika siku moja tu, yanasambaratika. Sasa anatufundisha mwenye heri Fulton Sheen, anasema hauwezi kufurahia Pasaka bila kupitia Ijumaa Kuu. Ni lazima upitie kwanza Ijumaa Kuu ndipo sherekee Pasaka. Sasa sisi tunataka Pasaka tu. Wewe, Yesu kwanza alipitia Ijumaa Kuu ya mateso, ya kupigwa mijeledi, ya kutundikwa msalabani, akafufuka siku ya Pasaka tukasherekea. Sasa upendo ni nini? Na utajuaje kwamba huyo uliokuwa naye anakupenda? Nimejaribu kuleta hayo maandiko na watu mashuhuri jinsi walivyoweza kutafsiri na kueleza juu ya upendo. Lakini sasa sisi wenyewe upendo ni nini? Na utajuaje huyo uliokuwa naye anakupenda kweli? Huyo Fulton Sheen mahali fulani anasema kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume katika swala zima la kupenda. Tumeumbwa tofauti, nadhani mnajua namna ya mwanamke na mwanaume kwenye kupenda ni tofauti tofauti. Mwanaume anampenda mwanamke kwa sababu, kama mwanamke binti uko hapa na una mpenzi wako, ujue kuna kitu fulani amekiona kwako, ndio maana amekufuata. Labda ni mweupe au ni mrefu au na dimples au na mwanya au labda una shape na umbo zuri au na nywele nzuri kama za Kimanga au na macho ya goroli au na miguu minene hivi kama Ulimboka Mwakingwe au upoje hivi. Yaani vyovyote ulivyo, kuna kitu fulani kakiona amekufuata. Umeelewa? Haja kufuata hivi kiupofu upofu hivi. Kuna kitu kaona amekufuata. Akitokea mwingine amekuzidi kwenye kigezo hicho, anakuacha, atamfuata mwingine. Kwa hiyo wanaume wanapenda kwa sababu, hawakurupuki. Ila mwanamke anapenda bila sababu. Mwanamke anapenda tu. Kwani nyinyi hamjawahi kuona mwanamke anamkataa mtu mwenye uwezo wake, anaenda kuolewa na mtu wa bodaboda? Ni kazi nzuri yenye heshima yake hapa mjini, lakini unaona kabisa mtu kaamwacha mtu alikuwa anaishi kwenye bangalo, maisha safi, lakini kaenda kumfuata mtu ambaye labda mkata manyasi huko vijijini. Mwanamke anapenda bila sababu, ana sababu ya msingi, ila tu inatokea tu watu wanasema kamfuata yule kwa sababu ana hela, kamfuata yule kwa sababu hivyo, wanavizusha tu. Lakini ukiangalia kiundani, mwanamke ana sababu ya msingi ya kumfuata. Na ndio maana hata kuna watu waga wanajiuliza, hivi yule mwanamke amechanganyikiwa mpaka kweli akaolewe na mtu wa namna ile? Hata ndugu anakukalia kikao, we binti, wanakaa kabisa waelewi huyu ndugu yetu ka nini, nataka kusema nini? Basi hivyo hivyo, huyu ndugu yetu kawaije?
Amekumbwa na nini mpaka nikamfuata mtu wa namna ile? Mwenzako hana sababu iliyompeleka, kajipeleka tu. Wameongea vizuri na yule mwanaume, hisia zimekutana, wakakubaliana, shughuli ikaisha. Nyinyi ni akina nani mpaka muingilie mapenzi ya watu? Kwa hiyo tofauti ipo kati ya mwanamke na mwanaume kwenye kupenda. Lakini bado swali letu liko pale pale. Unajuaje kwamba huyo uliokuwa naye anakupenda? Sasa nimefanya tafiti kidogo na kuangalia wasomi mbalimbali na hata kuuliza watu kwamba inakuwaje katika masuala haya, utajuaje kwamba mtu uliokuwa naye anakupenda kweli? Sababu ya kwanza, wakati wa magumu na mapito. Andika, wakati wa magumu na mapito, kipindi ambapo unapitia changamoto nzito. Ulikuwa na kazi ukapoteza kazi, ulikuwa na afya yako timamu nzuri kabisa ukaugua, ukalazwa miezi na miezi, ulikuwa na viungo vyako kapata ajali, kakatwa mguu au mkono. Sasa wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa dhoruba, wakati wa mahangaiko, utagundua huyo uliokuwa naye anakupenda hakupendi. Utaona kama anakupenda atasafiri na wewe, kama anakupenda kweli atakuwa pamoja na wewe. Mnakumbuka yule msanii mmoja anaitwa Stara, mwigizaji yule, yule dada akapata ajali kavunjika mguu, lakini yule msanii akamuoa vile vile, kitu ambacho kiliwashangaza watu. Akamkubali jinsi alivyo na akamchukua. Sasa wakati wa shida, wakati una mahangaiko, wakati una matatizo, ndio utauona upendo wake. Acha tu wanapokuambia sasa hivi, oh, tuko vizuri, tunapendana sana sana, wewe hujakatwa mguu bado. Tunapendana sisi kwa sababu unambeba kwenye gari lako. Wewe tunapendana ni kwa sababu anapata lift kwenye bodaboda yako. Ngoja siku bosi achukue funguo za bodaboda. Sasa wakati wa shida na matatizo ndipo utagundua upendo wa kweli wa mtu uliokuwa naye. Lakini pili, ishara ya pili ni kupanda cheo ama thamani. Kupanda cheo ama thamani. Ndoa nyingi zimeingia kwenye matatizo baada ya mwanamke au mwanaume kupanda cheo, au hata katika mahusiano haya ya kwenu haya ambayo ndo mnaanzaanza mnajifunza funza, unakuta wakati mpo shule ya msingi mlikuwa marafiki wazuri tu, mwenzako kachaguliwa kwenda sekondari mapenzi yameishia hapo. Kapanda cheo sasa yuko sekondari, anaongea na watu wa sekondari. Wakati mpo sekondari mlikuwa vizuri tena vizuri sana, wewe umechaguliwa chuo cha ufundi, mwenzako achaguliwa kwenda advance, tayari mahusiano yanavunjika kwa sababu status hadhi zinabadilika. Mvokuwa wote labda advance kwenye form 6 au wapi, mmoja anafaulu kwenda chuo, mwingine anaambia bwana wewe nenda ba diploma ukasome diploma huko na nini. Tayari huyu ambaye yupo chuo kikuu pale Mlimani, hamwezi kwendana tena, yule yupo kule na watu wengine wa hadhi yake. Kwa hiyo huyu aliokuwa naye, angalia, mnalingana hadhi, mpo mnalingana hadhi au mpo sawa sawa au umemzidi? Tena katika hili bora mwanaume azidi. Yaani mwanaume akiwa na hadhi kubwa mambo yanaweza kuwa mazuri, lakini kile kiumbe kingine kikakuzidi, mbona utakuja kuniambia, utakuja kunishukuru baadaye, sababu ulikuwa unasema kweli eh? Sisi kwa fikiri unaongea ongea tu, lakini amenikuta, atakukuta wenzako mshawakuta, umewakuta wengi. Cheo kikipanda utaona huyo mtu aliyokuwa naye anakupenda ama hakupendi. Alikuwa maskini kama wewe, akacheza biko, akabahatisha, akapata milioni kadhaa, Umuoni, hawezi kuwa na wewe tena, anakaa na matajiri wenzake. Akaimba nyimbo yake akafahamika, anama Msakuzi na wewe anakuachilia mbali, alikuwa na wasanii wenzake huko. Kwa hiyo hadhi ina mkiwa katika hadhi sawa, mnaweza mkadanganyana tunapendana. Mwenzako akichange status kapanda, hadhi kapanda, thamani kapanda, ndio utaona kweli anakupenda akupenda. Mimi siamini kweli hivi Diamond kule Tandale kwaga na wapenzi kabisa kabisa. Lakini unasikia tu anatoka Nazari, mtu wa Uganda huko, Kenya, sijui Tanasha, sijui nani nani. Hata hapa Tanzania madada zetu wa Tanzania hawana chochote. Anaenda nje huko. Kumbe hapa Msakuzi wapo wengine wazuri tuongeza kuwaona. Lakini sasa ndio hivyo, hadhi yake kubwa. Akija huko atakuwa amejishusha sana. Kubwa mno. Unaona? Lakini namba mbili, hiyo ni mbili. Tatu ni nini? Anakupa ushauri gani? Huyo ambaye upo naye anakupa ushauri gani? Ushauri anaokupatia ndio utakao kutambulisha kwamba anakupenda kweli ama anatania. Amekuwa anakushauri nini? Mnapokaa kuzungumza, amekuwa anakupa mawazo gani? Unapokuwa katika wimbi zito la mawazo, msongo wa mawazo, labda una matatizo kazini, au una matatizo ya kimasomo, au una shida za kifamilia, au una matatizo yako mengine tu binafsi, labda tu una matatizo yako binafsi tu ya vionjo vyako, ya hali zako, amekuwa anakushauri nini? Ukimwambia mpenzi wako, ukimshirikisha, anakushauri nini? Kile anachokushauri kile, ndicho kitakachokutambulisha kweli anakupenda ama hakupendi. Huyo rafiki yako huyo uliokuwa naye kila siku mambo yake, twende tukalewe, twende kidimbwi, twende sijui kiwanja gani cha burudani, twende tukaangalie mpira. Hata siku moja hajawahi kuongea na wewe juu ya uwekezaji, juu ya kesho yenu, juu ya maisha yenu ya baadaye, juu ya kuwa na watoto, juu ya kuwa na familia, juu ya kuwa baba au mama. Kila siku twende tukaburudike tu, twende tukajirushe, la jipe mwenyewe, sijui nini na nini. Hauna mtu hapo, na ukiendelea kumfuata utapotea mazima. Kuna mzee mmoja alinishirikisha, sema mke wake alikuwa akimshauri sana, tujenge, tumie kiwanja, tufanye. Yule bwana yeye na kunywa kunywa na wewe. Lakini baadaye alipokuja kupata akili yule mwanaume akagundua kumbe mke wake alikuwa anamshauri mambo ya maana. Sasa ni afadhali wewe uongee vitu vizuri mwenzako asifanye. Kipindi akili itakapomjia atajua kwamba wewe ulikuwa unamshauri mambo ya maana. Kuna wengine hawashauri chochote zaidi tu ya kutapanya tapanya, kupotosha potosha. Kama una mtu wa namna hiyo, kimbia, tena kimbia sana. Huyo hakufai. Mwenye upendo wa kweli na wewe anaiangalia leo yako hii na anakusaidia kwenye leo yako hii kuijenga kesho iliyo bora. Kama upo naye tu ni story story tu, story story tu za majungu majungu, umbea umbea, ushilawadu, vitu havieleweki eleweki, ndio mnashauriana mambo ya namna hiyo, hautoboi, hauwezi kutoboa, hufiki mbali. Mtaishia hapo na atakumwaga, ataenda na mwingine wa namna yake, wa hadhi yake, wa status yake. Uhusiano wako na ndugu zako, uhusiano wako, yani uhusiano wa huyo mtu uliokuwa naye na ndugu zako, anahusiana vipi na ndugu zako? Huyo mtu wako huyo anahusiana vipi na ndugu zako? Akiwaona ndugu zako anawaonaje? Ndugu zako anawaonaje? Wazazi wako anawaonaje? Anakwambia nini juu ya ndugu zako? Kila siku sasa, mimi simpendi dada yako mlevi, simpendi mama yako anadomo kama nini, simpendi kaka yako anavuta bangi.
Simpendi si baba yako wewe mkorofi mkoloni. Yaani yeye hapendi ndugu zako, anakupenda wewe. Nani amekwambia anakupenda wewe? Hakupendi. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu na anayejua vizuri kesho, anajua kabisa mimi nampenda huyu, lakini huyu mimi sijakaa naye hivyo miaka yote. Huyu kakaa na baba yake na mama yake miaka ya kutosha, na dada zake na wajomba zake na mashemeji zake na wengine wote ambao walikuwa naye karibu. Hao ndio wamemfanya aonekane hivi alivyo. Sasa wewe ukutane naye siku mbili tatu nne, mwezi, miezi miwili, ndio useme eti mimi ndo nakupenda sana kuliko ndugu zako. We utakuwa umelewa, utakuwa umelewa. Badala ya kuelewa utakuwa umelewa, kwa sababu anayekupenda kweli atakupenda wewe na ndugu zako, hata kama atagundua wewe huelewani na mama yako, huelewani na baba yako na wadogo zako na ndugu zako, yeye atageuka kuwa daraja la kuwapatanisha. Ukimuona una mtu wa namna hiyo anakukemea unapogombana na ndugu zako, huyo ni mtu mzuri. Ambaye anakuambia wewe usigombane na dadako, usigombane na mama yako, au na wazazi wako, waheshimu, wasikilize. Huyo ni mtu mzuri na anakufaa. Kama umempata jipigie makofi. Lakini ukimuona ambaye bwana, mimi nimegombana na kakangu, kakako mshenzi tu, hana maana kabisa yule. Mimi nashangaa ndugu zako bwana, hivi wewe ulizaliwaje na watu wa namna hiyo? Ukipenda boga penda na maua yake. Sasa unataka upende boga na maua namwachia nani? Ha? Namwachia mkulima. Kwa hiyo ndio hivyo, angalia huyo uliokuwa naye anapohusiana na ndugu zako. Kama hawezi kuhusiana na ndugu zako, tayari huyo ni bomu. Hilo ni bomu, kwa sababu hata kama utafunga naye ndoa, unaweza kutangulia kwenda kwa Mungu. Unamwachaje na hao ndugu zako? Kwa sababu hao ambao ndugu hao ndio watamsaidia kuishi naye, kufanyeje pale, kwa sababu kama wewe ndio mwanaume unaoa unamleta kwenye mji wenu, ampendi kaka yako, ampendi dada yako, ndio mawifi zake, ampendi mama yako, ukifa hao watoto ambao mmezaa na huyo watalelewa vipi? Kwa hiyo mwenye akili timamu hawezi hata mara moja kuruhusu mipasuko ya namna hiyo. Tunakwenda pointi namba ngapi? Namba 5. Namba 5, anakuzungumziaje kwa watu? Anakuzungumziaje? Mnajua mnavyozungumziwa kina dada na kina kaka wakiwa wenyewe, mnajua akija kwako anasema mengine, nakupenda sana, yaani katika dunia hii hakuna mwingine kama wewe, wakinikata hapa ni wewe tu umejaa moyoni. Akitoka hapa kaenda kwa washikaji zake, pale nazugazuga naye tu, napita tu, bado nipo nipo tu, yaani bado nipo nipo. Wewe unafikiri mimi namchukua wewe? Mimi nazugazuga naye tu. Kwani vipi wewe unampenda yule? Mchukue tu yani. Yeye ndio wanaongea tu. Akija kwako huko anaongea vingine. Akienda kwa marafiki zake au hata yeye mwenyewe kwenye mawazo yake akikaa na kufikiria na kuangalia, anakuwa namna kitu. Sasa anakuzungumziaje kwa ndugu zako? Ule wimbo wa zamani kama mlisikia, siri ya nini? Yule mwanaume anamwambia binti, nipeleke kwenu. Sasa mapenzi yetu yawe siri. Yawe siri. Siri mpaka lini? Hataki ufahamike kwao, hataki uende kwao. Mkiongozana barabarani, akimwona baba yake sasa, huyu labda ni nani, ni mfungua mageti wa rafiki yetu kule. Yaani anakuzungumzia vibaya kwa watu, hakupi heshima yako unayostahili. Na wewe unasikia kwamba mbona fulani anasema hivi, wewe unasema ni mpenzi wako yeye, mbona huku tumesikia hivi? Wambea namna hiyo hatukosekani.
Tutakuletea tu shilawadu kwa sababu kwani shingapi umbea? Nauliza kwani shingapi? Au unataka gharama? Ni muda tu. Wewe na muda wa kusikiliza tu. Kama una muda wa kusikiliza tutakuletea tu umbea wa kutosha. Wewe unajidai unatembea kimbea, yani yule ndo wa kwangu wako. Sema sikiliza watu. Sema sikiliza watu. Watu watakupa majibu ya kile unacholingia. Utakwambia tu, mbona mwenzako anatuambia hivi na hivi na hivi? Wewe unajikosha, unajitapa nini nini, mwenzako akienda huko sasa ananisumbua, yani ananisumbua, ananipiga pigia misimu, ananitumia hela hata simuombi, yani anahangaika. Ila ukisoma message ambazo anakushukuru kwa pesa ulizomtumia ile miamala ile ukiambatanisha na message zile, alafu msikia anavyokuchoma kwa rafiki zako, anavyokukaanga anakuchoma. Sasa ukiwa na mtu wa namna hiyo, huyo hakufai. Yule ambaye ni wa kwako, hata akisikia jambo lako baya hawezi kukuvua nguo, hawezi, hawezi, na hawezi kusema udhaifu wako kwa mtu mwingine, hata kutunza. Hata akisikia watu wanakusema vibaya, yeye atakuwa mtetezi wako. Lakini ukiwa na mtu tu maneno mengi, maneno hapo tantalila, tunasema tantalila kibao, hamfiki mbali. Atakuchoma leo kwa rafiki yako huyo, atakuchoma kwa huyo, kuchoma kwa huyo, mwisho wa siku hata ukimchukua ukimweka ndani ataendelea kukuchoma tu. Atakuchoma kwa wazazi wake, atakuchoma kwa nani, sijui kwa nani, atakuharibia. Na nyinyi wanaume mwe makini, wake zenu wanakujaga kanisani, wanatueleza kila kitu. Tukiwaambia mje, mkiwepo nyinyi pale, wakija mwanamke na mwanaume kwenye kesi, walau stories zitakuwa balance. Hawezi kusema kila kitu. Sasa, basi kama alivyosema mke wangu, basi hivyo mnaweza kuzunguka. Lakini akija mwenyewe akanikuta ofisini, atasema kila kitu mpaka hadi aibu. Nyinyi hapo kina dada mnatoa macho. Sio vizuri kuwachoma wanaume zenu. Kwa nini msikae mkaongea mkamaliza kwa amani? Sasa anayekupenda kweli akuchomi, anakuzungumzia vizuri kwa watu, anaitunza hadhi yako. Kama unaona huyo mtu hawezi, hamwezi kufika mbali. Mwisho, ila sio kwa umuhimu, mwisho, anakuamini kwa asilimia ngapi? Anakuamini kwa asilimia ngapi? Leo umeaga unakuja, kuna misa ya vijana, kuna misa ya vijana huku kwa Agunda huku. Una uhakika kwamba ameamini hivyo? Mbona anakupigia simu? Tupo huku tunaendelea, kisha kupigia simu mara 5, kisha kutumia message mara kibao. Anakuamini kwa asilimia ngapi? Na wewe unamwamini kwa asilimia ngapi? Wewe unamwamini 100%, 100%. Mwenzako anakuamini kwa 2% na amekaa kwako akajitegesha tu. Kama unaona hana uaminifu katika mambo mnayoongea, kila jambo ambalo unaongea naye, taarifa unazompatia, yeye anakuona muongo tu, mzushi tu, unamdanganya tu, huyo hakufai. Mwenye upendo wa kweli anaamini. Huwezi kumwamini mtu ambaye haumpendi. Hizo si busara tu za kawaida. Ukimpenda mtu unamwamini, unamwamini. Kama umpendi huwezi kumwamini. Kwa hiyo muda wote utakuwa macho juu tu, Muda wote si mtu wasiwasi tu. Mwisho wa siku unakufa na kiolo, unaleta msiba kanisani pale, Agunda wanaimba kwaya, tumpe Bwana. Na mimi nawaambia nyie kina kaka ambao mna wivu, wanawake kishagundua kwamba mna wivu, kwa kweli wanawaua. Anaweza hata katengeneza story tu la kuzusha kwamba anatoka na mtu fulani na wewe ndio kiwewe, kiwewe na weweseka kitete, tutakuzika pale Makamba pale. Kijana mdogo umejinyonga. Unamwamini kwa asilimia ngapi? Na yeye anakuamini kwa asilimia ngapi? Hilo swali jiulize. Kama unaona hamna viashiria vyovyote vya imani wala kuaminiana, kimbia. Kimbia. Lazima kuamini, kwa sababu mtapokuwa katika ndoa mtafuatiliana kila sehemu. Ukimkuta amesimama na mtu barabarani anaongea naye, utamuuliza huyu nani? Kama ni mpenzi wake wa zamani anataka kupasha na kama anataka kukumbushana enzi zao. Wasema hawala hawaachani. Hawaachani. Kama wanataka kusalimiana, kukumbushana mambo ya shule ya msingi na vidudu walivyokuwa wanacheza na nini. Wewe kila mtu unakutana naye ni wivu, utakufa mapema. Mtatupa kazi. Sisi wakati mwingine hata tupumzike. Mambo kuzika vijana hatupendi. Msiba wa kijana unasikitisha, unauma sana. Bora wazee wazee ambao mshajiishia, mshakula chumvi, wasimama waende kwa amani. Sasa wewe wivu, kimwona kasimama na dada pale na kwambia nyumbani haupiki chakula siku hiyo, yani haufanyi chochote, mafaili yote unafunga. Kimkuta kasimama, ukimkuta mpenzi wako kasimama na mtu ambaye wewe labda ni adui yako, basi tayari naibiwa, sijui nini nini. Unamwamini kwa asilimia ngapi? Na wewe mwenyewe unajiamini kwamba unapendwa kwa asilimia ngapi? Kuna watu wajiamini, unajua ni wasiwasi tu, kitete tu muda wote, anapendwa lakini hajui kama anapendwa. Wapo. Wapo. Lakini sasa swali ndio hilo, unamwamini kwa asilimia ngapi? Una imani naye? Kama muda wote uko na mashaka naye, hauna imani naye, basi achana naye, mtafute mwenye imani na wewe. Na hasa hapo mkiwa katika umri wa nini? Wa ukijana, ambapo ndio mnaanza kupata wachumba, mnafanyeje? Uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika. Kwani shingapi? Shingapi kuvunja uchumba? Lakini ndoa ina gharama. Gharama yake ni ya kudumu. Ukiingia umeingia. Kwenye ndoa watu wanaingiaga tu. Kwenye ndoa hakuna mlango wa kutoka, unasikia? Kwenye ndoa kuna unaonyeshwa mlango tu wa kuingia, kutoka majaliwa. Watu watoki. Kwa hiyo ukiingia umeingia. Hakuna swala kusema oh, huyu nilikosea, nilichagua vibaya, sijui sikuona, sijui nini. Nani amekwambia usione? Si ujinga wako, si uzembe wako wa kuchagua vibaya. Ulichaguliwa na mtu? Si umechagua mwenyewe. Kwa hiyo kwenye ndoa bwana, watu wanaingiaga tu, na ukishaingia tunafunga mlango, hamtoki. Kwenye uchumba, uchumba sawa, lakini uchumba nao mara leo na uko na huyu, kesho uko na huyu, nao leo tena ni ujinga mwingine. Lazima utumie muda wa kutulia, kufuatilia. Kwa mfano vigezo ambavyo nimekwambia vinaweza kukusaidia sana ukajenga vizuri mahusiano yako na ukaacha kupenda penda kijinga kizembe, ukawa mtu ambaye unapenda kwa mkakati, kwa uelewa na kwa ustadi, sio unakurupuka tu. Yeyote tu anakuambia nakupenda twende, utapotea na maisha yako yataharibika. Hakuna mtu wa kumlalamikia. Kesho yako ikiharibika, unafikiri unamlalamikia nani? Wewe mwenyewe ndio kulalamikiwa. Nihitimishe kwa kusema ujana wako hatima yako. Ukiishi vizuri ujana wako, unaitengeneza vizuri kesho yako. Panga, chagua kwa busara, elewa unachokifanya, Jitambue, fanya mambo kwa uelewa, usifanye vitu kwa hisia. Kama unaamua kujitosa kwenye jambo fulani, kujitosa kuwa na mtu fulani, hakikisha umefanya utafiti wako wa kina na umejiridhisha. Hata likitokea la kutokea utakubaliana nalo, kwa sababu moyo umefanyeje? Moyo umeridhia. Moyo ukiridhia, hakuna wa kufanyeje? Hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Kwa hiyo niwatakie tafakari njema ya maisha yenu na Mungu awabariki sana sana. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana. Kama kuna swali, karibu kwa maswali matatu matatu.
Aidha yupo mkoa mwingine na mwingine yuko mkoa mwingine. Je, hayo mahusiano anaweza akadumu kwa watu wawili ambao wanakaa sehemu tofauti tofauti, mbali, nje ya nchi au mkoa kwa mkoa tofauti?
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Swali lingine, wakati watu najipanga kuuliza, nijibu swali lake. Ameuliza kwamba kama mpo kwenye mahusiano, mmoja ipo Kigoma huko na mwingine ipo Dar es Salaam, Msakuzi hapo. Je, mahusiano yataendelea? Inategemea nani yupo wapi. Inategemea nani yupo wapi. Kama mwanaume yupo Kigoma, bibi yupo Dar es Salaam, utakoma. Hapo hakuna chochote. Mwanaume akiwa Dar es Salaam, mwanamke kawa yupo Kigoma, mahusiano yanaweza yakawepo yakaendelea. Nadhani nimejibu swali. Nimesema inategemea nani yuko wapi. Nani yuko wapi? Mwanamke ni kiumbe ambaye ni rahisi sana fanyeje kushawishika, lakini mwanaume anaweza kaa anapita pita njia za panya panya rodi, lakini bado anamkumbuka wa moyo wa ubavu mwenye malengo naye. Jambo la maana katika haya, unapaswa kuwa makini. Kama umeamua kumpenda huyo uliokuwa naye, usimdanganye, usimpotezee muda. Kama umetoka labda huko Mbinga huko kwenu Mbinga huko, umekuja huko Dar es Salaam kutafuta maisha, hakikisha kweli unatafuta maisha. Tafuta maisha, usimtafute Aisha wala Zuena. Tafuta maisha kweli.
Zuena kabadilika sana.
Au nani? Kate ndo nani jamani?
Wa Manchester.
Tafuta maisha kweli, kinachopatikana ukitume sehemu husika, maisha yaendelee, msidanganyane. Ndio swala la kusema, nimewambia jitambue, wewe ni nani, unataka kuwa nani, na maisha yako unataka yaweje. Ukitaka uwe mtu wa ovyo ovyo, basi utavunja mahusiano bila sababu ya msingi. Nadhani nimelijibu swali lingine
Tunashukuru kwa kutuelimisha. Nilikuwa nauliza swali sasa, kama umetutajia vipengele hivyo, kwa mfano utajua ni kuanzia muda gani labda mtu ana hivyo vitu, yaani ni kwa kuanzia muda gani, kwa sababu kuna watu wanaweza akafake tu akaact
kuhusu nini sasa?
vipengele vya upendo.
Yaani kwamba ni kipindi cha muda gani unaweza ukaviona hivi vipengele kwamba cha kwanza anakushauri nini labda, au labda amepanda cheo, au labda mahusiano na ndugu zako, au labda anakuzungumziaje na watu, kama hivyo nilivyosema. Hivi vitaonekana tu hata ndani ya siku mbili, siku tatu, siku nne, utaona tumekutana mtu kwa mfano alikuwa tu hana kazi, mkawa marafiki katika mahusiano, ghafla akapanda kazi ndani ya wiki moja, pale pale utaona kama ni wakwako au sio wa kwako, kwa sababu inategemea nani kamtafutia kazi, nani kampa connection hiyo na nini.
Au unapigwa.
Hapo mengi unaweza ukayaona, lakini ni kipindi cha muda tu, hata miezi 6, miezi 3, miezi 4 au hata mwaka, hayo yote unaweza ukayaona, kwa sababu penzi la kweli halifichiki. Wanasema ni kama kikohozi. Kikohozi ukikibana utajua mwenyewe kitatokea wapi. Puani, eh? Kwa hiyo ni penzi la kweli ambalo halifichiki, linaonekana. Swali la mwisho.
Mapendo, mimi nilikuwa nafikiria hapa kwenye hilo swala alilouliza mwenzangu kwenye swala la wakati wa kuyapima hayo uliyoyasema. Sasa nilikuwa nafikiria, naona kama kwa mfano kwenye kuyapima unaweza ukakuta mwenzako akawa anaviashiria labda kimoja au viwili kati ya hivyo, lakini vingine hana. Sasa hapo mimi nafikiria labda inatakiwa labda, mimi nilivyokuwa nadhani kuna wakati labda ambao ni maalum ambao tunatakiwa tuuchukue labda wa kumpima mtu, labda kama tuseme ni mwaka ama miaka miwili, kwa sababu anaweza akawa na viashiria viwili kwa wakati mmoja, alafu baada ya hapo vile vingine akawa hana, alafu ukaja ukakiona tena kimoja kingine vikawa havipo. Yaani ni mara chache unaweza ukakuta vyote kwa wakati mmoja anavyo. Sasa sijajua hapo inakuwaje.
Asante. Ameuliza kwamba kama tulivyo sisi binadamu sio wakamilifu na hatutegemei kwamba tuwe wakamilifu. Rafiki yangu mmoja alisema kama unataka umpate mtu aliyokamilika basi muumbe mwenyewe. Siku hizi simeona kuna midoli pale. Mtu mmoja kanunua nguo kwenye mdoli akavaa, akasema he, mbona siyapendeza kama mdoli? Sasa mdoli umechongwa na mtu, wameingia wameangalia standard za nini, umbo nini nini. Sasa wewe umezaliwa na mama yako kule nani kule Makalimawe. Sasa unafikiri mtaendana shepu na mdoli? Haiwezekani. Kama unamtaka mtu mkamilifu, mchonge mwenyewe. Mchonge, sema macho yawe hivi, miguu ikae hapa, sijui awe na matege kidogo kama ulimboka, sijui aweje. Ehe. Sasa tukisema ni kwamba mtu anaweza kawa na sifa moja au mbili katika hizi ambazo nimesema. Je, nimvumilie kwa muda gani? Kama unamuona anafundishika, anaelewa, anasikiliza, anashaurika, huyo nenda naye. Kuna mwingine utamwelekeza kwenye jambo lile lile na atafanya kosa hapo hapo. Nilikuwa naambia watu mahali fulani, unakuta huko na mtu umeachana naye wa kwanza, wa pili umeachana naye, wa tatu umeachana naye, wa nne umeachana naye. Alafu mwanamke unamuuliza, kwa nini mwanamke unaachana na watu? Sawa wanaume bwana. Wanaume wenyewe wa ovyo. Nani kakwambia? Pengine wewe ndio wa ovyo. Wanakemea kitu hiki kimoja, unakuta watu wanakukemea, bwana acha hiki. Wanakwambia acha hili jambo hili ni baya, wewe unang'ang'ania nalo. Wa kwanza akakwambia hivyo hivyo, wa pili akakuongezea na lingine, ukanaenda kabisa ndio mshamba, afadhali hata yule wa mwanzo. Ukatoka kaenda kwa mwingine akakuongezea na watatu, sasa ndio yote hamfai. Kuna mambo wanakuwa wanayakemea, alafu wewe unaona wanakuzingua. Lakini kiuhalisia ukiwa na sifa mbili katika hizi, zingine zitakuja, zingine zitafuata. Sasa muda ni ngumu sana kuupima muda, lakini wanajamii wanasema kipindi cha uchumba akizidi miaka miwili, akizidi miaka miwili, kuanzia hapo ni uchumba sugu. Unakuwa uchumba sugu kuanzia miaka miwili, wachumba sugu wamekomaa. Lakini kuanzia hapa miezi 3, 4, 5, 6, mwaka mmoja na mwezi mmoja na miezi miwili, miezi mitatu, tayari mtakuwa mshafahamiana. Ushaanza kuona tabia za mwenzako, ushaona mambo anayozungumza kuhusu wewe, kuhusu rafiki zako, kuhusu jamaa zako, kuhusu watu wa kwenu na kadhalika. Hayo sasa yatakupatia picha kwamba upo na mtu wa namna gani.
Kama ni wa ovyo unamkubali hivyo hivyo na jinsi alivyo hivyo hivyo, sawa. Lakini kama unaona unahitaji kubadilisha na kutafuta mtu sahihi ataendana na wewe, kazi kwako. Sababu kuna mtu mwingine anaweza kumwambia wewe fulani hakufai, sasa mimi nimempenda hivyo hivyo.
Kuna wachunaji wengine.
Kwani pilipili ya shamba inakuashia nini?
Tumeosha
Niache mimi jamani. Baada ya miaka miwili, baba paroko, huyu mtu sio mtu, ni jini. Ndugu zako walishakushauri, marafiki zako walishakushauri, ukasikia, ukachukua pamba ukaweka masikioni. Leo jumba bovu limekudondokea, unataka tuhangaike na wewe. Na sisi maparoko wenu tuna moyo mzuri jamani, wa kusikiliza mambo yenu. Swali la mwisho, nadhani maswali yameisha. La mwisho ili tuende kwenye misa.
Asante ndugu mwalimu, naomba nikurudishe nyuma tena kidogo. Umezungumza nini maana ya upendo na utajuaje kama nakupenda? Naona umezungumza vitu viwili tofauti, lakini umetaja vipengele hivyo. Sijajua sasa hapo nitofautisheni vipengele vya kupenda ni vipengele vya upendo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo, hatuwezi kuzungumzia kitu kinachoitwa upendo bila kujua nini maana ya upendo.
Ndio nikataka nijue nini maana ya upendo. Utazungumza nini maana ya upendo?
Si upendo tafsiri yake nyepesi tu, upendo ni kupenda. Hey. Kama tulivyozungumza jamani, upendo ni kupenda. Hiyo ndio tafsiri nyepesi, kumpenda mtu. Wagiriki wao wameweka upendo katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni upendo wa kawaida, wewe na rafiki yako na mfanyakazi mwenzako na mwanafunzi mwenzako, huo ni upendo wa kawaida tu. Lakini sasa huu upendo wa kawaida huu unaweza ukakua baadaye mkawa mtu na mtu, mtu na mtu wake. Huo upendo wa kawaida una kawaida kukua na kupiga hatua. Lakini sehemu ya pili ama upendo wa pili unaitwa philo love, yaani upendo wa kindugu, wewe na baba yako na mama yako, kaka na dada. Wengine wanasema sisi kaka na dada, baadaye unasikia kaka na dada, mtu na mtu. Wale sisi kaka na dada, baada ya miezi miwili amekuja parokiani, kaka na dada wanataka kufunga ndoa. Sasa upendo ule wa damu ni sehemu ya pili, ni aina ya pili, upendo wa damu. Unahusiana na watu kwa sababu ni ndugu zako, unawajibika kuwapenda kwa sababu ndugu zako wa damu, mama yako, baba yako na nini. Hakuna mtu atakuja kukwambia mpende mama yako, mpende baba, inakuja naturally kwa sababu hao umefanyeje? Umezaliwa nao. Upendo wa tatu unaitwa agape love. Huu mnausikiaga mara nyingi, eh? Agape love. Upendo wa kimungu, wa kimbingu, upendo wa watakatifu wa Mungu. Upendo huu unasukumwa na imani. Kama sisi tulivyokaa hapa, sisi wote ni ndugu, lakini undugu wetu ni kwa sababu tumeunganishwa na Kristo Bwana wetu. Upendo wa kimungu. Nadhani nimejibu sana. Basi nashukuru kwa kuhudhuria semina yetu hii. Mungu awabariki sana sana.
Mapendo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru pia Baba Paroko kwa ajili ya semina ambayo ameweza kutupa sisi kama vijana. Baba Paroko ametufundisha vitu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwa upande wangu nimeweza kujifunza vitu mbalimbali. Sisi kama vijana nimejifunza kwamba tukiwa katika mahusiano, katika umri huu wa ujana, lazima tuhakikishe tunazingatia kuangalia ni mtu gani sahihi wa kuwa naye katika mahusiano. Pia tunapaswa tuangalie kwamba katika mahusiano yetu watu tunaokuwa nao wanakuwa ni watu sahihi kwa namna gani, na pia tunapaswa tuhakikishe kwamba tunachukua muda na muda wa kuwasoma wenzetu kabla hatujachukua maamuzi ya kuwa nao moja kwa moja, yani nikimaanisha kufunga nao ndoa. Kwa hiyo mimi kama kijana nimejifunza vitu kama hivyo ambavyo ningependa pia kuwashauri vijana wenzangu kwamba katika maisha yetu ya ujana ambayo yana changamoto nyingi, tunapaswa tuzingatie kwamba tunapokuwa na Uamuzi wa kuanza kuwa na maisha ya mahusiano, tunapaswa tuhakikishe kwamba tunachagua watu sahihi ambao wataweza kuendana na sisi kulingana na falsafa tulizonazo kwenye maisha yetu, ambao tutaweza kuendana pamoja katika mapambano ya maisha. Hivyo ningependa kuwashauri vijana wenzangu waweze kuyafuata hayo mapendo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Emiliana Kingazi kutoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande. Leo tulikuwa na semina ya vijana katika parokia yetu, na katika parokia yetu Father ameweza kutufundisha kwamba vijana tuwe makini katika mahusiano yetu na kuwa na uzuri zaidi kuelekea katika ndoa. Tuhakikishe tunapata mtu sahihi, na katika usahihi huo tunaweza kutambua kwa kuvumiliana kwa muda wa miezi 6, mwaka au hadi kufikia mwaka na miezi 3. Hivyo tusikurupuke na tuweze kuchukua ushauri kutoka kwa marafiki, kwa ndugu, jamaa, kuweza kumjua mtu unayehusiana naye yuko na tabia zipi, yuko na mwenendo upi, na muweze kuvumiliana katika kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.
Mapendo, naitwa Theodora Simgeuzi wa Jumuiya Mtakatifu Laurenti, parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande. Namshukuru Mungu kwa kuhudhuria semina ya leo ambao paroko wetu Baba Paroko msaidizi alikuwa anatufundisha mambo ya kuzingatia kwenye mahusiano, kwenye uchumba. Na binafsi nimejifunza kwamba kwenye uchumba unatakiwa kabla hujaingia kwenye mahusiano na vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Inatakiwa uwe makini zaidi kabla ya kuingia kwenye mahusiano, ili ukishaingia kwenye ndoa, ukishaamua kuingia kwenye ndoa uwe tayari kabisa kukabiliana na changamoto ambazo unaweza ukaziona au kuzikabili wakati wa ndoa. Ametufundisha kwamba tunatakiwa tuwe makini zaidi kwenye kuchagua na tuangalie vipaumbele ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu. Mtafute mtu ambaye unaona mnaendana, na pia tuwe wa kweli kwenye mahusiano, kama kweli unakuwa unamhitaji mtu kwa kujenga naye maisha. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu nimepata kitu kipya. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, tukiwa kwenye mahusiano, kama unatafuta mtu sahihi, uwe makini kuangalia wewe ambaye mtu ambaye mtaweza kuendana, na pia tuwe wa kweli ili tuweze kupata vile vitu ambavyo kweli tunakuwa tunavihitaji kwenye maisha yetu, ili tutakapokuwa tumefunga ndoa tuweze kudumu kwa muda mrefu kama Kristo anavyotuhitaji. Tumsifu Yesu Kristo.